Nyinyi ni Focus.
Heshima yako. Yeah, heshima yako madam.
Sasa mimi
Jina lako nakuita nani?
naitwa Rose.
Rose. Rose, kwanza wewe ni mshirika wa Ezekiel
Mimi Ezekiel nimemjua early 2000.
mwaka 2000.
Tuliokoka naye kanisa moja ilikuwa kule Bamburi, ilikuwa inaitwa Kashem Campaign for Salvation and Healing Ministry under Apostle Joyce Juma.
Aha. Aha, pale naona
Na pastor na mke wake walikuwa katika worship team, walikuwa waimbaji na wakapatana hapo na wakapendana na wakafanya harusi mahali pale katika ile kanisa ya Kashem.
hapo. Aha. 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 Kwa hivyo wewe Ezekiel umemwona hapo hapo akiwa bado hajakuwa mchungaji, kijana mdogo
Nimemuona pale akiwa kijana mdogo, akiwa sasa, unajua kama hujaoa ni kijana. Sasa akawa kijana akaoa, akamwoa bibi yake akafanya harusi pale kanisani.
kabisa barubaru. Aha. Mhm.
Tukalelewa pale na Apostle Joyce Juma.
Naam.
Baadaye Joyce Juma Mungu akamchukua.
Mhm.
Wakati Mungu alimchukua, na pale kanisani tulikuwa na baba wa kiroho anaitwa Joshua Omala.
Mhm. Mhm.
Alikuwa na kanisa la New Life lakini Mariakani, na alikuwa akitutembelea hata wakati mama Apostle alikuwa yuko hai.
Aha.
Sasa wakati mama amelala, kuna watu waligawanyikana.
Mhm.
Sasa huyu Pastor Ezekiel alitoka na Joshua Omala.
Mhm. Aha.
Walipotoka na Joshua Omala, Joshua akafungua branch Bombolulu ya New Life.
Aha.
Wakawa wanahudumu pamoja na wameenda sasa na Pastor Ezekiel.
Joshua Omala na Pastor Ezekiel walitoka pale Kashem.
Ezekiel wakati huo hajakuwa mchungaji, lakini sasa alipoendelea kulelewa pale, ndio wakati sasa Pastor Joshua Omala akamleta Shanzu.
Aha. Mhm.
Kuna mahali ilikuwa inaitwa Keroport kule Shanzu.
Shanzu, aha.
Kama mtoto umemlea si mpaka awe na nyumba yake.
Ndio.
Ndio sasa Pastor Ezekiel akaanza huduma pale Shanzu Keroport.
Alivyotoka alivyoachana na Omala sehemu gani?
New Life ya Bombolulu ya Pastor Joshua Omala.
Ya Bombolulu. O, akakuja Keroport sasa Shanzu.
Keroport Shanzu. Sasa pale kwa sababu ile misingi ambayo tulikuwa tumelelewa naye na Apostle Joyce Juma, na ndio misingi mpaka ya Pastor Joshua Omala, misingi ya kutafuta Mungu na kuomba.
Mhm.
Sasa Mungu aliweza kumuinua Pastor Ezekiel. Alipokuwa pale Keroport, Mungu akaanza kuleta watu wenye mahitaji, huduma ikaanza kupanuka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Huduma kupanuka pale Keroport pakawa hapatoshi.
Mhm.
Ikabidi ahamie wapi? Majaoni.
Majaoni.
Sasa amekuwa Majaoni kwa muda mrefu, amejenga kanisa kubwa ni kwa 1 acre, anahudumia watu pale.
Mhm.
Bado tena Mungu akamuinua, ndio akaweza kwenda Mavueni.
Mhm. Mhm.
Mavueni ana mwaka moja na mwezi huko.
Na mwezi, aha.
Lakini sasa kwa sababu Majaoni nafasi ilikuwa ni kidogo, na Mungu amemuinua Majaoni Mavueni nafasi ikawa ni kubwa.
Mhm. Mhm.
Huko ndio ameweza sasa kwenda kujenga nafasi ambayo inaweza saidia hata sisi wengine, sisi ambao ni wanyonge.
Mhm.
Maana sasa kule amejenga mpaka shule, kuna hoteli, yani kuna mijengo ambaye sisi ambaye wengine hatuna vibarua ama watoto wetu wanafaidika pale.
Mhm. Pale pale
Na katika zile mijengo anapojenga hatoi watu kule kwao bara Kisumu, ni sisi wenyeji wa hapa tunapata kazi pale pale.
huku ndo mnakula pale, mna enjoy pale.
Katika hizo mahotelini wapi, ni sisi wenyeji wa hapa tunafaidi pale. Umeona hata bodaboda walikuja hapa kutoka Mavueni. Manake kule Mavueni kulikuwa ni kama kichaka, lakini alipoenda akafyeka na akajenga kumepanuka.
Aha. Naam.
Kati na kila mahali kukipanuka biashara nayo inapanuka.
Kwa mtazamo wako nikuulize.
Sasa kwa mtazamo wangu, niliposikia Pastor Ezekiel ameshikwa na siku mbili nyuma yake nilikuwa nimesikia wanasiasa wa Kilifi wakiwa bunge wakiwa wanamjadili, na katika kumjadili mmoja aliongea akasema Pastor Ezekiel amekuja eneo lake hajakaa sana, lakini amejenga a very big city.
Mhm. Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
Yani hiyo neno very big city alikuwa anarudia rudia akirudia rudia, na wakawa ni kama wanaongea kuwa amefanya mambo kule ambayo haikuwapendeza. Na after 2 days nikasikia ameshikwa.
Mm.
Sasa mimi kama mwanadamu, mimi kama mkereketwa, niliona kesi Ezekiel kuna siasa ndani.
Kwa hivyo wewe unafikiria hili ni jambo la kisiasa, sio jambo la kwamba kuna zile tuhuma ambazo zimeongelewa pale.
Siasa iko ndani. Mimi kivyangu mimi ninaona kuna siasa ndani. Manake ukisikia mwanasiasa anasema that man came and he has now built a very big city in my constituency. Unaona?
Hiyo build, manake mimi kivyangu nilikuwa naona yeye kama mwanasiasa angeona kama mtu ameleta maendeleo katika eneo langu, maendeleo ambayo inafaidi watu wangu, watu wangu wanafanya kazi pale, watu wangu wanafanya biashara pale, watu wangu wanasoma pale, angelifurahia. Alafu kuongezea hapo, wale watoto walifanya mtihani mwaka jana class 8, wengi katika hii eneo letu ya Kilifi walikosa school fees ya kwenda shule, wakachelewa. Lakini Pastor Ezekiel aliposikia ya kwamba kuna watoto katika eneo la Kilifi hawajaenda shule na walifaulu katika mtihani, alichukua jukumu la kwenda kwa gavana na wale watoto walikusanywa wote, na Pastor Ezekiel akawalipia school fees. Tena si ya tamu moja, kila mtoto amelipiwa miaka 4. Form 1 mpaka form 4, form 1 mpaka form 4. Huyo si ni mtu wa kuleta maendeleo mtaani? Kuna wakati wa kiangazi kulikuwa na njaa katika Kilifi County, Ganze, Magarini kulikuwa na njaa. Pastor Ezekiel alienda akashikana na gavana, wakalisha watu kule, wakapeleka maji, wakapeleka chakula. Mimi kivyangu nikaona ni mtumishi ambaye anajali wale watu ambaye anaishi na wao. Sasa ndio mimi nikaona maybe kuna wale wanaona vile ako karibu na gavana, vile anafanya kazi na gavana kuboresha Kilifi, kuinua hali ya Kilifi ya elimu na ya maisha. Mimi nikaona huenda maybe kuna wasiasa wanaona ya kwamba huyu pengine anataka kiti cha ugavana Kilifi County. Ndio mimi nasema Pastor Ezekiel vile mimi nilimjua na vile tulilelewa na Apostle Joyce Juma, manake Apostle alikuwa akihubiri anasema hii kanisa ni workshop. Kila mtu ambaye anashiriki hapa ajitayarishe kwenda kufanya kazi ya Mungu wapi? Kwa mataifa. Na nashukuru wale wote waliotoka katika ile kanisa, wengi ni mapasta na wana makanisa na wanatumikia Mungu vizuri, na sijawahi sikia kashfa kwa mtu yeyote ambaye alilelewa na Apostle Joyce Juma. Kwa hivyo mimi kivyangu naona kuna mkono wa siasa katika kesi ya Pastor Ezekiel.
Na mamangu, wewe sasa uko wapi?
Niko kanisani.
Bado uko huku ama ulienda huku kwa Ezekiel?
Sishiriki kwa Ezekiel, manake wakati Apostle alilala kila mtu alienda njia yake.
Oh.
Sasa huyu alienda kwa New Life na mimi niko kanisa ingine.
Au ulifuata yako pia?
Na sote tunatumikia Mungu.
Oh.
Amina.
Kwa mtazamo wako ama njia sahihi ambayo ule mwanasiasa angeifuata pasipo kufikia huku angefanyaje? Kama alihitaji uwajibikaji ama kueleweshwa mambo vile yako.
Wangemfuata pastor, manake ako kwa eneo lao, na waone yale maendeleo yake, na waweke akili pamoja, mawazo pamoja, wajue way forward ya kuwa kama pastor ameanza juzi na amefika hapa, je, tukimshika mkono kama kaunti tunaweza fika wapi?
Naam. Maoni ya mama amesema, na hii video, by the way, hii video hata tutaita chimbuko la mchungaji Pastor Ezekiel, kwa sababu hilo tumepata historia kabisa ya kule mchungaji kwenye alitokea.
Amina.
Unajua sisi wengine tunamwona tu kwa TV, amekuwa mkubwa tayari, asha kanisa kubwa, amekuwa na mega church, hatutambui yalitokea wapi.
Amina. Amina. Hata hii habari ya maji, hii habari ya maji na vitambaa, tulipokuwa tunalelewa kwa Apostle Joyce Juma kule Bamburi, tulikuwa na iko katika maandiko, hata mitume walifanya haya mambo.
Kumbe sasa kuna watu ambao wameanza naye mbali. Aha. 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 Walifanyaje?
Apostle alikuwa anatufundisha anasema, kama umekuja kanisani na umeacha mgonjwa mbali, pengine nyumbani hukukuwa na nauli ya kufika kule, unaweza tulikuwa tukipeleka hata maji, anayaombea, unaenda unapatia mgonjwa anakunywa na wanafunguliwa.
Aha. Yako. Lakini sasa watu wanadadisi kwamba huyu hapa anayauza. Watu wako na tatizo na kwamba eti maji anayauza.
Sasa katika kule kuuza maisha inaenda ikibadilika. Kwa sababu gani? Wale wafanyikazi wanataka kulipwa, kuna hiyo kanisa inataka maintenance, umeelewa eh? Na tena halazimishi watu kununua, na tena kuna watu hata si washirika wake, si washirika wake kabisa, lakini wanaenda wananunua na inawafaidi. Sasa mimi nilikuwa naona hivi, kuna yale mabaya yamenenwa kwake, wachunguze na yale mazuri aliyotenda, wachunguze kuwa je, kuna mwanamke tasa alikuja kwa hii kanisa akaombewa akapata mtoto? Je, kuna mgonjwa wa HIV alikuja akaombewa akapona? Je, yani wachunguze vitu kama hizo. Wakishapata hakuna aliyepona, hakuna aliyefunguliwa, ndio watasema huyu ni fake. Lakini wengi wanashuhudia walikuwa na kansa wamepona, walikuwa tasa wamezaa, walikuwa na mambo mengi wamefunguliwa. Na hizo ndio ushuhuda ambaye, hizo ndio ushuhuda ambaye sisi Wakristo tunajivunia.
Hata hiyo serikali
Madamu ameongea jambo moja
imefunguliwa, maaskari pia wamefunguliwa hapa wakapata vyeo.
lakini wanakuita nani madam?
Mimi kwa majina naitwa Signorini Munyoke.
Signorin Munyoto.
Yes.
Kwa sababu Umesema hata serikali?
Hata serikali imefunguliwa through Ezekiel ndo amefungua pia some of askaris, mapolisi serikali wamefunguliwa pia na huyo Ezekiel.
Kivipi?
Hata wanakuja hapo wanasema wanatoa ushuhuda kanisani kwetu.
Oh, huko kanisani.
Wanasema walikuwa wameachishwa kazi, alafu wakakaa for long, wakaja kanisani kwa Pastor Ezekiel, alafu wakafunguliwa through ile maji na hii kitambaa. Unaona hii kitambaa?
Oh, eh.
Askari mmoja alikuja akatoa ushuhuda kwamba alichukua hii kitambaa na ikamfungua kwa kazi yake, alikuwa amesimamishwa kazi.
Hii tu moja hii.
Alikuwa polisi. Na aliporudi kesi yake ikaisha. Na akarudi tena akapandishwa cheo through maji. Aliingia akapuliza ile kiti ya judge. Nasema kabisa manake it is online. Online. Akapuliza hiyo kiti na akafunga hivi vitambaa kwenye hiyo kiti ya judge ya court.
Wewe unashiriki huko?
Mimi nashiriki pale.
Unasikiaje saizi vile mchungaji anaachilia?
Mimi hata mimi nimepona, mimi nilikuwa pia niko mgonjwa pale.
Uko na matatizo gani mama?
Mimi niliokoka kwa kanisa ingine.
Aha.
Nikakaa 202 ndio niliokoka kwa kanisa ingine. Nikakaa for long, wakati ulikuwa nikienda hiyo kanisa. Sijabadilisha kanisa. Nikaja nikawa na ugonjwa wa kuumwa na kisigino. Nikaumwa na visigino mpaka nimeenda hospitali. Makandara inanitambua, Makemesi inanitambua, sikupona. Niliposikia Pastor Ezekiel ako Majaoni, kuna pasa pale Majaoni anaweza kuombewa kapona. Mimi nilikuja kanisani nikaombewa, sikupona hapo hapo, nilisiti na kuja kanisani. Nilipoendelea na kutumia na hizi tusi zake kitambaa na maji, mimi nilikuwa nikastukia nimepona. Na nilikuwa nimepigwa x-ray, nimepigwa skani, mpaka naambia daktari nipinduke, nipige x-ray ya mgongo, nipige x-ray ya tumbo, ananiambia ni skani.
Kabisa.
Anaangalia hakuna chochote. Nilikuwa mimi ni mgonjwa mpaka kucha zangu zilikuwa hizi ziko nyeusi.
Aha.
Zilikuwa zimegeuka rangi. Hata nikakuonesha kwa simu. Lakini nilipokuja kwa Ezekiel nikatumia ile maji. Nikaendelea na kuja kwa madhabahu ya Ezekiel. Mimi nimeponea pale. Sijui ni kitambaa, sijui ni maji, sijui ni madhabahu, lakini kwa jumla nimeponea kwa madhabahu ya Pastor Ezekiel. Nimepona kabisa kabisa.
Ni vizuri, tumesikia vizuri kusikia hayo.
Na nashukuru sana kutoka wakati mimi nashiriki kanisa ya Pastor Ezekiel.
Kama wewe
Na nimepona kabisa, mimi nimefunguliwa na mambo mengine mengine siwezi kuyataja yote.
jambo moja.
Kwa sababu nimefunguliwa hata kibiashara yangu nimefunguliwa.
Oho.
Ilikuwa imelala biashara yangu na nimefunguliwa. Sikosi tikiti, mimi naishi Mombasa. Sikosi tikiti ya kutoka Mombasa mpaka Mavueni.
Kila Jumapili.
Kila Jumapili nashiriki pale. Hata between hapa katikati ya wiki sometimes hufunga kazi na nikaenda kanisani. Kama kuna meza ya Bwana ama ibada ya maombi, naenda pale. Manake ile muujiza mimi nimepata kwa Pastor Ezekiel, mimi siwezi kumwacha. Na nashukuru Mungu sana kwa sababu amemfungua. Na hapo Pastor Ezekiel alikuwa amefungwa. Hakuwa ati amefungwa ama hata ameshikwa. Hapo naona ni nguvu zingine mpya alikuwa anaenda kufuata pale. Saa hii sasa ndio tutainuka strong na ndio tuko strong hapo sasa.
Sasa ndo amerudi kama ako strong strong kabisa.
Wajua Biblia inasema unapotaka kuamuka ama kuinuliwa juu lazima uteleze ama lazima uanguke ndio Mungu akuinue tena juu.
Upande kabisa.
Mimi naona hapo Ezekiel ameenda, hakuwa amefungwa, ni ushindi. Alikuwa ameenda sasa kupata kiwango kingine cha juu zaidi.
Kwa hivyo sasa ako ngangari kabisa.
Ako strong sasa hapo, hata ndio ako strong. Ni kama sasa ametawazwa tena sasa. Ni kama hata amebatizwa sasa.
Kwa hivyo hii leo kama ambaye ameapishwa ile sasa.
Ni kama ameapishwa sasa hivyo. Maana yake ulimwengu wote umetambua kwamba yeye ndiye pasta tunamtaka.
Upya. Kenya nzima imemtambua.
Kenya nzima imemtambua na hata nchi zote za nje zimemtambua. Saa hii atakuwa hata akiweka kidole namna hiyo, ukiwa Amerika unapona.
Mara hiyo hiyo.
Atakuwa akiweka kidole akielekeza Nairobi, hata mtu anapona mpaka Rwanda. Saa hii ndio nguvu mpya sasa.
Unamwambiaje yule ambaye alikuwa amemwekea hayo madai yote?
Sasa
Ujumbe wako kwa yule mwenye alikuwa amemwekea hayo madai yote.
ule mtu ambaye amemwekea hiyo mambo yote, amemsingizia, hata yoyote aliyozungumza kinyume na yeye, ajui kila alifanya.
Tumemsamehe.
Kwa uzuri tumemsamea, lakini Mungu aliye juu ndio muamuzi.
Nyinyi mmemsamehe.
Kijiti hata tumeshukuru sana kwa sababu amemweka pale, sasa ndio tumepata moto. Manake sasa hivi we are strong enough.
Aha.
Hakuna nothing can bwag us now. We are strong enough. Even our pastor is also strong enough.
Nothing?
Nothing can bwaga bwaga us now. We are free and we are strong enough. Manake hata pale palikuwa pambakia serikali itambue, imetambua mpaka ndani ya nyumba yake.
Wamemjua.
Wamemjua kwamba yeye ni nani. Sasa nao tuna nguvu sasa.
Naam. Sasa ndo kuchapa sasa.
Tunatosha sasa. Hii sasa ndio watu angalie sasa. Ndio tutapaa juu sasa.
Hivi.
Neno la Mungu liko juu imara. Na ule ambaye hataki kusikia sasa, tafadhali anyamaza, manake sisi hatulali.
Hivi.
Tuko juu tunaenda mbinguni sasa sisi.
Naam, naam.
Yes.
Maoni hayo ni wanakuita nani?
Mimi naitwa Signorini Munyoki.
Signorini.
Yes.
Hayo ni maoni ya Signorini. Amesema sasa hii ndo kwanza ndo kwanza ni moto.
Na free. Saa hii ndio moto sasa, Ndio moto sasa.
Ndo kwanza kumeamka saa hii.
Ndio kumeamuka sasa. Sasa Pastor Ezekiel is strong enough. Usione kama pale alikuwa anateseka. Alikuwa amefunga na alikuwa anachukua nyota ingine saa ile ya kiwango cha juu. Saa hii ametoka akiwa strong saa hii. Hakuna mtu akanimbwaga bwaga us now. We are free. Yes, and we are strong enough. Nobody can bwaga bwaga us.
Nobody can bwaga bwaga.
Yes. Nobody can bwaga bwaga us.
Nimeshukuru sana, nimeshukuru sana kuongea na wewe. Nimefurahia kwa maoni yako.
Nobody can bwaga bwaga us. We are free and we are strong enough.
Na na nobody can
Yes, bwaga bwaga us.